Pumzi yangu. Kufa ikibidi nife tu, lakini nisife kwa aina hii. Kufa ilhali nafsi ya sonona, hapana, staki. Uvumilivu unaoshindwa na majeraha ya moyo wangu siwezi, nahisi kushindwa. Najichukia kwa nyakati kadhaa. Nimeshalia na kusaga meno, lakini haikusaidia chochote. Maana si kama kilio cha msiba. Ni ukweli wanaosema kuhusu mimi na wale kuhusu yale na haya tunayoyafanya, wakienda wakirusha maneno ya kifedhuli yaliyokosa staha. Ningekataa, nawezaje kwa mfano? Maana ni kujikataa mimi mwenyewe, haibadiliki na itakuwa na maana kama ni maji yalishamwagika. Si kwa kushawishiwa na mtu, bali kwa ile nusra na faraja punje niitazamayo kama uokovu dhidi ya mgogoro unaonichimba ukinimaliza kama mchwa ndani ya gogo. Lazima niseme, kuna nyakati najionea huruma na mara naona sawa tu, kwani nani aliyenijali na kunithamini baada yake? Jibu hakuna. Hakuwepo niliyemjua na hakuwepo niliyemfahamu kwa undugu wala urafiki. Nilikuwa kama tambara bendera, kibra kokote. Sikumwamini yoyote kiasi cha kumtumbukizia majibu yangu, maana si jipu tu ikatosha. Lakini nikimkumbuka mwanangu, mwili huingia baridi na kujiona ni mkosaji. Sasa nilikosea wapi? Nilimkosea nani? Naishia kujiliza tu hapo nikijifariji kwa pombe, tena pombe kali ili nisahau, lakini kama kuyasubirisha tu yanakuja tena na kuendelea kuishi na kuchukua nafasi moyoni mwangu. Baada ya pombe kuisha, kila kitu kinaanza upya. Pombe haina lolote zaidi ya kumwagilia moyo tu na kukuacha ukiwa umepoteza na sio kukupa mponyo. Lazima nikwambie ili uje unitetee na uiambie dunia ilivyonifanya pasi na kosa la kiutendaji dhidi yake. Dunia, nilikosea wapi? Mama yangu Bizoma, nalikumbuka jina lake la utani na tabasamu lake la haja lililoishi usoni mwake. Huzuni haikupata nafasi kwake, ni tabasamu tu. Ni mtu pekee wa chaguo langu aliyejua tabu na raha yangu. Mara zote alinikumbatia na kuniweka mgongoni mwake dhidi ya baba mkaidi aliyeishi na hasira hata kwa kitu kidogo tu. Kosa dogo tu kwake lilikuwa kubwa, alilikuza na kuonekana kama ndio mara ya kwanza kutendwa duniani. Baba asiyechoka kupayuka, kusema hata yale yasiyofaa kusema kwa sauti yenye mshtuko. Aliyasema na hata kurudia yale ya zamani yaliyokwisha pita. Hakuwajali majirani wala mimi mwanaye nilitetemeka kwa hofu kwenye kona ya ukuta nikitazama akimgeuza mama kuwa begi la mazoezi vile atakavyo na kumsukuma. Asijali mama anguko lake, huku akijitokeza zake kwenye kutafuta kimfaacho. Tambu tambu matapu tapu, yani kule kwa mama Chikonda, huyo ndiye baba yangu. Siku ile moja ilikuwa siku ya ndoto yangu, siku iliyonifanya nifurahie sana na kuona penzi la baba kwa mwana, maana ni ya gharabu. Nilijilazimisha kulikubali hilo na kudanganya bongo langu, labda utoto nao ulichangia. Aliponibeba na kuniweka juu ya kitako cha baskeli kubwa iliyoitwa Kwangwaju, huku mama akinipungia mkono kwa heri. Nilimuona akitabasamu. Haikuwa safari ya hapa na hapo tu, ilikuwa ndefu, lakini haikunikatisha tamaa yangu ya kusoma na kuandika Kingeri. Sio tu kwenda kusoma, kitendo cha kuvaa zile nguo za sare zilizonionyesha vizuri na mama alizinyoosha, tena aliniogesha. Mama alininunulia kwa pesa yake ya biashara ya togwa na mahindi, tena mahindi ya kuchoma kiasi cha kufanana na akina Nemi, na ni kila kitu. Kitu cha pili kilichonifurahisha baada ya moshi kutamani kujifunza mengi zaidi ya kuzidi yale yaliyonifunza mama kwa kuzinyonga irabu na kuzitamka nikiwa nyumbani kila siku asubuhi baada ya kunywa uji wa mtama. Ilikuwa fahari kwangu na kusahau shida zetu kwa masaa tu machache. Furaha ni dawa. Upande wake wa pili niliona kama ilikuwa jinamizi lililovaa sura ya kificho yenye tabasamu la muda na huzuni ya maisha. Naona kama nisingeenda shule siku ile, labda ningebadili hatima zetu. Kufungua ukurasa mpya wa maisha yangu, nilifunika sehemu kubwa iliyokimbia na furaha ya maisha yote niliyokuwa nayaota. Kulifungua mlango mwingine, kama si nuksi basi naita mkosi, mkosi wa maisha. Hata sijawahi yajua yaliyokuwa ni maradhi gani yale yaliyomkabili mama yangu. Siku ile ile alipatwa na maradhi ya kulemaa mguu wake wa kushoto ulikuwa ukimsaidia kwenda huku na kule kutafuta kitu kidogo. Sikuambiwa tu, nilijionea namna alivyokuwa akipata tabu kuvuta na kukaa kwa tabu akitaka kupika.
Lakini alishindwa na maradhi kuutawala mwili akimtafuna kwa kasi. Nilikaa pembeni yake akinieleza cha kufanya, nilifanya ili kwa niaba yake tu. Nakumbuka vizuri, lakini alipoulizwa alisema kuwa ilikuwa kufumba na kufumbua, mwili wake uliisha nguvu, alianguka hapo hapo alipo, na alipojaribu kuamka alihisi mguu mmoja kushindwa. Lakini ulizidi kushindwa nguvu zaidi. Iliharibu sana akili yangu, ningefanyaje? Nilishinda nikimwaza mama kuanza kukosa yale mengi aliyoyapenda kunifanyia na kujifanyia, naye hakuchoka kusema, nitapona mwanangu, kazania masomo. Mara zote alisema hivyo, mwezi kwenda mwezi kuisha, mwaka mwingine mwaka umepinduka. Wale majirani, marafiki wa karibu, taratibu walianza kuchoka na kutegea kutoa msaada ule unaohitajika. Walianza kuvizia na kutoa visingizio vingi vya hapa na pale. Ningefanyaje? Ningesubiri kuambiwa ili hali najionea? Mwenye macho haambiwi ona. Ilikuwa tabu, lakini nilijifunza kuzoea shida, japo shida haina mwenyewe. Sasa hakuwa kunifulia, kunipikia, kunilisha wala kunisimulia hadithi za sungura na fisi zenye kufurahisha. Zilikuwa bembezo liloniacha nikilala kama pono na kushtukia kumekucha. Haikuwa tena aliyopeperuka kama majivu kwenye upepo mkali. Sikupata zaidi ya kumuona akinitazama tu, nami nilitabasamu kumfanya afurahie kuniona. Mapigo yake yalikuwa ya kunisifu. Alinipa tumaini kila nilipompa changamoto yangu, ikiwemo ule umbali wa shule ulionichosha sana. Alibaki kusema, mimi na baba yako tutakupeleka shule ya bweni mwanangu. Niliishia kutabasamu tu, ningefanyaje? Wazi kwa umri ule na darasa lile la 4, nilikuwa tayari msichana niliona chumvi kuzidi mchuzi. Lile ni changa, tena changa la macho, mambo ya danganya toto, kula kande mbichi. Alijihimu kutoa faraja tu kwa njia ngumu tuipitayo na kunipa matumaini kichele. Nilimuelewa na kuungana naye kwenye tabasamu la kinafiki huku nikitingisha kichwa kukubaliana naye. Pesa zingetoka wapi? Maisha yenyewe yale, ukapuku uliokithiri, nyumba yenyewe ya miti eni iliyofanya tunainamisha mgongo, nyasi ziliachana achana, huku baba naye ndo hivyo tena, ana ile wala lile, ana a wala ba, asiisha visa na maagizo mapya. Kama sio lile basi ana hili, la kuingia na la kutoka, yani kanga au kitenge, akimwacha mama na simanzi tu kila siku. Alienda kuviuza ajuapo na kurudi mikono mitupu. Nyakati zote hiyo mkali, yani ni kama mbogo kasingiziwa mpaka apewe ugali, tena ashibe, asiposhiba anapayuka maneno ya kila rangi. Lakini mama yangu yule namshangaa, sijui alikuwa wa aina gani, alinifunza kitu kinacho nikasa na kichwani, kinachokataa kukaa kabisa akilini mwangu. Hakunyanyua ulimi wake, alishona mdomo shu, alikuwa na tabasamu tu. Kwa mapenzi gani ya baba aliyomuonyesha mama yangu kiasi cha kumweka mbele kila alipojiweka. Eti mimi na baba yako tutakupeleka shule ya bweni mwanangu, au vile alivyosema baba yako atafurahi sana ukifaulu mtihani wako wa mwisho. Ka baba yupi? Yule aliyenipita bila kuitikia salamu yangu, alinigombeza na kunizaba makofi ya shingo yasiyo na hesabu bila makosa ya msingi. Alitupa daftari zangu kwenye mvua akidai kuwa mimi ni mzigo. Hapana, sio yeye. Kule ni kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Viatu vyake vikubwa nimeshindwa kuvivaa. Siku chache baada ya hali, yani ilizidi kuwa mbaya, hali haikuwa nafuu. Nilizoea bali kuzidi kuchefua tumaini la ponyo. Mwili haukusikia tena dawa wala dua. Uliteketea zaidi, dawa zenyewe zile, leo dawa hii, kesho ile, bila ushauri mzuri wa daktari. Mbaya zaidi, mganga yule wa kienyeji alituambia kuwa eti mama yangu alikumbwa na jini kule kisimani. Nikikumbuka nabaki kujisikitikia tu. Mganga yule tayari alishinda moyo wa watu wengi wakati ule, nani akumwamini? Lakini hapakuwa na nafuu zaidi ya maneno mapya kila kukicha. Yalikuwa maneno yanatoka kwake, akihitaji kuku mweusi, leo mbuzi mweupe, mtongojo mayai ya kanga. Siku ile kitandani mama alianza kunitazama kwa jicho lenye kusema kitu. Lugha ile sikuielewa maana yake mpaka leo. Sijui hata alimaanisha nini. Kitandani hakujiweza kwa kila kitu, hata kutaja walau jina langu ilikuwa tabu. Mdomo ulizidi kuwa mzito kadri sekunde zilivyosonga, huku chozi la uchungu likimtoka mama yangu. Muda kidogo tu alibaki kaganda nga, macho yakiwa yametoka. Mama, mama, mama amka Mama, mbona unakoroma tu? Alinitisha kwa namna macho yake yalivyotumbua tumbo, huku akijitahidi kusema, lakini maneno hayakusemeka wala kutamkika. Tabu tu ilimkabili. Alijiradhimisha kwa macho na uso wenye hofu. Hata nilipomsogelea zaidi nisikia kisemacho, sikumuelewa zaidi ya kusikia kikoroma tu. Mshtuko na wasiwasi vilinikabili, haikuwa kawaida yake. Kulikoni? Nilijihami kumsemesha kote kule walau apate kikombe cha uji, lakini sikufua dafu, ilikuwa kazi bure. Hapo ndipo nilipohisi tumbo la msokoto. Haja zote zilinishika kwa mkupuo, moyo ulienda juu hata nikitamani msaada. Hata ukiniuliza niliondokaje pale mimi mwenyewe sijui. Nilijikuta nikitetemeka mbele ya mama Naima, nisijue nilifika saa ngapi pale kwake. Kwa kwikwi nikilia nisijue niseme nini, maneno yalipandana, yote yalikuwa yanashindana kutoka. Mwishowe kama bahati, "Mama!" nilitamka, kisha nikamvaa na kumvuta kuukuu. Mama Naima hakuvunga, nilimuona kwa pupa kabisa akitoa kanga yake kambani, akaishika begani mwake. Hai safari ya nyumbani. Haikuwa bahati yangu wala yeyote pale, labda kwa nisiowajua, yani akina Kikulacho. Maskini mama yangu alishafariki dunia. Sikuamini macho yangu, nilitamani kuikataa hali hiyo kwa kila aina ya kilio, nikifumba macho na kufumbua tena, lakini ilikuwa vile vile kama nilivyosikia tu. Tena nilijionea idadi ya watu wakisogea na kusogeza nyuso zao, zikimaanisha mama yangu Bizoma hatunaye tena. Nilianza kujiona upwaya, si lolote si chochote mbele ya kila mtu pale. Uzito na giza vilianza kunishika. Nilianza kuhisi kabisa kumkosa mama yangu. Uzito na giza vilianza kunishambulia na kuona dunia ikinicheka na kubakishiwa baba asiyenijali, baba mbinafsi, baba jina. Nilianza kuiogopa maisha. Niliwaza itakuwaje na nitaishije. Nilianza kuona mama yangu yamezidi kuchafuka, maisha yangu yamezidi kwa mabaya na kuleta mustakabali uliotisha na kutishia mafanikio yangu na ndoto zangu za udaktari. Siku ile baba alikuwa kama zoba mbele ya kila mtu. Ilishangaza. Nilishuhudia akiwehuka. Baba aliongea kushangaza dunia kweli kweli. Aliwaacha watu wakiziba midomo yao wasiamini masikio yangu wala masikio yao. Baba aliendelea kuyatapika maneno, kucheka na kulia mwenyewe. Baba aliliza na kujibu wengine. Ilikuwa ni kama igizo la futui au vimbwanga. Ilifika hatua ya kutaka kumwaga radhi, lakini alizuiwa na majirani. Wala hakuishia hapo, alitamka maneno yale yale yaliyomshangaza kila mmoja wetu. Alirudia, "Nimemuua mke wangu. Ah, utajiri wangu. Mganga kanidanganya. Ah, utajiri wangu umeondoka." Alizidi kupayuka. Haikuwa siri tena, nilielewa kilichoendelea kwa umri ule, sikuhitaji mfasiri. Msiba ulizua mapya na mazito kubebeka, alisema zaidi. Ndiyo, aliniambia nichukue kucha za mke wangu na nywele zake. Oh, utajiri wangu. Kisha imekuwaje? Alianza kucheka kama mtu aliyejiona fedhuli kwa aliyoyatenda na kulia hapo hapo. Makundi ya watu yalichipua na kuonyesha hisia zao. Wapo waliomhurumia na kudhihirisha kwa kauli zao na nyuso zao, lakini wapo waliochukizwa na kudhihirisha kwa maneno yao na nyuso zao. Hali haikubadilisha, mama bado alibaki amelala usingizi mzito. Balozi Mzee Kinyogoli ndiye aliyevunja mzizi wa fitina na kuivunja mijadala iliyosimamisha shughuli za mazishi. Aliwasihi watu kushughulika na msiba na kuacha kujisahau. Hatimaye mijadala iliachwa, mama alistiriwa kwenye nyumba yake ya upweke. Haikuwa rahisi kuishi na baba ambaye tayari aliugua uchizi kabisa, kesi ya kuwa chizi aliyejiongelea mwenyewe na kujijibu mwenyewe wakati wote. Wengi walimnyoshea kidole kwa kuamini kuwa ni matokeo ya ubaya wake wa kufanya ushirikina, kumfanyia mama yangu kwa lengo la utajiri uliomtokea puani na kukosa yote. Malipo ni hapa hapa duniani, ahera mahesabu tu, waliendelea wakisema. Naweza kusema haikusaidia, tayari alikuwa chizi, hakusikia aliloambiwa na wale wapita njia, wala vidole vyao havikumchoma, hivyo haikusaidia. Labda tu angepata maradhi ya kuachwa masikio pamoja na macho tena timamu yenye kuyafumbua, ingemfaa ipatepate kwelikweli hadi kujutia aliyoyafanya na hata kuniomba msamaha kwa yale aliyotenda kwangu na kwa mama yangu. Hata hivyo, ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sijui, labda katika ulimwengu wa uchizi kuna magumu aliyopitia na kulalamika kwa majuto, hilo kweli sijui. Mjomba Kiju ndiye alinichukua na kuhamia kwenye kijiji chake jirani. Ilikuwa afadhali, maisha hayakuwa magumu kama nilipotoka. Yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa nafaka na matunda katika soko la kata. Hakuwa na mke wa ndoa bali kuzaa na mwanamke fulani. Sijawahi muona. Hayo niliyejua nilipofika kwake. Masomo yangu yalichana miamba, nikiendesha na hisia za mama yangu. Nilihisi kuishia ndani yangu nikisikia maneno yale yale ya kishujaa, subira na uvumilivu. Jina langu lilianza kuishi midomoni mwa watu, wakitaja kwa sifa kemkemu ikiwemo bidii yangu ya kusoma, bila kusahau nidhamu yangu ya hali ya juu. Japo changamoto nyingi zilinikabili, hasa majukumu yote ya nyumbani yamfaayo kufanya mwanamke yalikuwa mbele yangu. Nilifanya, ndiyo, jiko la shaba halichagui kuni. Hatimaye nilifika sekondari na hali yangu ya muonekano ilibadilika. Mpaka mimi mwenyewe nilijishangaa. Nilikuwa kisura wa sura hasa, nilipewa sura moja tu ya mvuto. Nilianza kukomaa kweli kweli, urembo ulioshamiri. Wengi walinifananisha na marehemu mama yangu na kuonekana kuwavutia wanaume, sio wavulana tu. Shingo zao zilivunjika, walipata tabu sana. Si watembea kwa miguu, ikatosha hata wenye vipando walijikuta wakisimamisha vipando vyao wakiulizana, mtoto wa nani yule? Majibu ya maswali yao hayakunihusu. Mimi niliwaacha hoi wakichagua kusuka au kunyoa, hayakunihusu. Maana si kwa shindile lile, ngozi changa, kifua cha juu juu na mwendo wangu wa sina habari. Unyonge sikuupa nafasi, nilijua namna ya kuwakomesha na kuona kama yule baba yangu aliyetukosea. Hivyo nilijua kuwatesa kimatendo kwa makusudi kabisa. Niliwatingishia dodo huku mdomo nikiushona. Mwendo wangu ule wasitaki kwenda kama narudi ngamia kasingiziwa, sauti yangu nyembamba ya kudunda dunda hivi na mwili wa kutuna tuna sehemu na kuacha sehemu. Nilikuwa mrembo bwana, wala si kwa kutia chumvi, yani kama ya mgema hodari na tembo la maji. Kiufundi niliwachukia wanaume wote, nikimwacha mjomba tu ambaye nilimuona kama mama. Ndiyo, mjomba ni mama. Nikauthamini utu wangu, nikajiapiza kuulinda na kuutetea ikiwezekana, nisijefanya kosa lililofanya mama yangu. Sijui nilimpendea nini baba yule, au sijui alimpendea nini yule baba. Hilo ndo swali, mapenzi kweli upofu. Sikuwahi muuliza na majibu sikuwa nayo. Niliona kosa lililotendeka, nikajiapiza asije kunikuta aliyemkuta mama yangu katika sehemu yangu ya maisha iliyobaki. Maskini, sikujua maana ya kesho ni giza. Nilikutana na mamba katikati ya mto na kusahau ya leo kwako kesho kwangu. Dunia ina mambo na bakora yake humfikia imtakaye. Mwenyewe nilikuwa kitabu na mimi na kitabu. Kumjomba naye alizidi kunijali na kunipa huduma zote nilizostahili kupewa. Niliona haya ndiyo. Sikuwa na cha kumlipa. Nilitamani kumuita baba lakini haikuwa na isingekuwa. Nilibaki kujifariji tu kuwa bila shaka zile ni dua za mama yangu zinajibiwa. Sikuhitaji kitu nikakosa kwa wakati. Mungu anipe nini mimi? Anipe gunia la chao nijikune nitoke ukurutu? Nilijisemea hivyo na kujicheka mwenyewe. Kila nilipokuwa kitandani mwangu nilijiwazia neema nilizozipata kwa mjomba wangu, mjomba Kiju. Nilibaki kumwombea siku zote apate mke mzuri, amlipe mema tupu kwa namna ya tabia yake ya kipekee alionayo kwake. Haikuwa haba, mara kidogo tu. Hivi ulikula mjomba? Masomo yalikuwaje leo? Mjomba, kuna kitabu hiki nahisi kinakufaa, nimekununulia. Alisema haya na yale mpaka nilitamani kuwa mwanae wa kumzaa kabisa. Nililaani kuzaliwa na baba yule, nilitamani hata jina libadilishwe niite la mjomba, lakini haikuwa, ni mawazo tu yalipita kila nilipokuwa nikisubiri dau la usingizi linichukue na kunipeleka mbali kwenye ulimwengu wa njozi na ndoto za usiku. Ama kweli usilolijua ni usiku wa giza. Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Pumzi Yangu. Mtunzi ni Akida Siri Rambao. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 06 20 12. Msimuliaji wako ni mimi Karen Steve. Sijui hata ilikuwaje siku ile, siku nisiyoamini, siku iliyonipa maruerue nisiyotaka hata kuikumbuka. Moja siku iliyonichimba nisipone. Ilikuwaje siku ile? Mimi mwenyewe sielewi. Hakuna wa kunijibu. Ni bora tengekuwa ndoto, lakini haikuwa na haiwezi kuwa, na macho yangu hayakunidanganya. Kama sivyo, vipi mwili wangu nao ulinidanganya? Hapana, haiwezekani. Ni kweli. Mjomba Kiju alinibaka siku ile pindi tu aliponiita chumbani kwake.
Hichi ndicho kilichonikumba baada ya akili zangu kukaa sawa asubuhi ile nikiwa kitandani mwake uchi wa mnyama. Si matone bali damu nyingi zilizokauka zikiwa zimetapakaa shukani. Sikuamini nilipojikagua na kukumbuka vizuri nilifuata nini chumbani kwa mjomba, na mbona nipo mtupu na amenifanya nini? Ndipo upokezo maumivu ya kichwa na viungo katikati ya mapaja yangu viliponidhihirishia. Baada ya kujihakikishia vizuri, nilijisemea, nimebakwa. Mjomba kanibaka. Mwili uliniisha nguvu siku ile, majasho yalianza kunitoka wakati ule, mtetemo wa haja ulinivaa huku macho yamenitoka, huku kitu kizito kikiwa kimenikaa rohoni, kutoka hakitoki, kumeza hakimezeki, macho kulia, macho kushoto. Nikitamani aliye iwe ndoto, lakini haikuwa ndoto. Kweli mtupu mbele ya macho yangu na mwili wangu. Nilikuwa nimeshabakwa. Lo! Taratibu kilio cha chini chini kilinivaa. Kadri muda ulivyotupa mkono, ndipo nilipochangamka na sauti kupaa. Nilijazwa na mengi sana. Kwanza kuvunjika kwa ahadi yangu, pili unyama huo kwa mtu nilimwamini 100%, tena mia na ushe. Nilishangaa sana huku nikitamani nimuone huyo mjomba mshenzi aliyeingiwa na roho ya kishetani. Kwanza aliitwa wapi? Mbona hafanani nayo? Upole, ukarimu na upendo wote ule. Akili iligawanyika na mabishano kuzuka, huku nikitamani iwe sio yeye. Mara mlango ulifunguliwa, mjomba Kiju aliingia akiwa mkavu wa macho kama sio yeye. Macho yangu ya hasira alinikabili, lakini yeye wala hakuwa na cha kushangazwa, zaidi tu alitabasamu. Hakuvunga, alinisogelea karibu zaidi na kunishika bega. Sikuwa tayari, nilikataa, lakini kwa kuwa sikuwa na nguvu, aliniambia, mjomba, pole, sikudhamiria, ilitokea kama bahati mbaya, itakuwa siri yetu. Masikio yalisikia mafumbo, fundo lilinikaba kooni na kitu kingine ndani ya moyo kilisigina, kilinizidisha hasira. Nilimuuliza kwa tabu, mjomba, mimi si mtoto wa dada yako? Mjomba hakujibu swali langu, zaidi kunitazama tu na kuangua kicheko cha kebei, kicheko cha dharau na kunishika mashavu yangu, kisha sehemu ya mapaja. Nilistaajabishwa sana. Nilijisogeza kwa tabu kukwepa kero yake. Umenikosea mjomba. Nilimkabili kwa ujasiri, sauti yangu niliipaisha juu huku nikiema mfululizo, nikitoa kiganja cha mkono wake mapajani mwangu. Kwa hiyo unataka kusema nini? Tayari nilishavunja bakuli, una jipya la kusema? Ukitaka kupaka basi mimi nitamwagia, ole wako nisikia barizi kwa yoyote, alisema kwa kebei na kuyanyanyuka zake. Mdomo ulibaki bwete, nilimsinikiza nisiamini ndoto au ni nini. Nilifumba na kufumbua, niliharibu na nikiomba iwe ndoto, lakini wapi, haikuwa hivyo. Yalikuwa mapya siku ile nikiwa kitandani pale, nisijue pa kuanzia huku nikifikiria. Nilifikirisha bongo langu na kunyambua, nilijilaumu ilikuwaje nikakubali kirahisi. Lakini mpaka leo aibu yangu hiyo sikuisema kwa mtu, na ukweli wa usiku ule sikuujua. Tangu siku ile sikujiona tena kama ni yule binti niliyepita kwa maringo, bali binti niliyochafuliwa kweli kweli. Kila nilimwona na tabasamu nilihisi kama alijua siri yangu. Kila aligeuka kunitazama, nilimwona kama aligeuka kunitazama asiamini alionikuta. Afya yangu ilianza kupururuka mno, nilianza kufubana, kushindwa kujitazama vizuri. Walimu baadhi walionijali waliniita ofisini kunioji kuhusu mienendo na muonekano wangu kubadilika, lakini niliishia kusema hamna kitu. Sikusema kwa marafiki zangu, nilishindwa kuyaelewa. Kwa nyakati zile mambo yalikuwa yamebadilika. Uvivu ulininyemelea na kupelekea kukwepa baadhi ya vipindi darasani. Sikujua kinachoendelea maskini, zaidi ya kuona ni yale yaliyonifanyia mjomba Kiju yananitafuna tu. Haikuwa nafuu, maana hata kujisomea na kufanya kazi za nyumbani sikuweza. Nilikuwa wa kulala, ama kweli sina bahati, habahatiki. Siku nyingine ya hovyo kabisa nisiyoisahau ilinipa pigo la maisha ilipofika. Ilikuwa lazima kuhudhuria shule kwa kila mwanafunzi kwa kuwa kulikuwa na wageni siku hiyo. Nilijizoazoa na kujikusanya nikawasili shule na kujumuika na kina Nemi. Sikujua, bora nisingejua, nikijituliza nyumbani tu nisiende tena shule, maana siku aibu ile ilionifanya. Nilidhirai kwa masaa, lakini haikubadilisha hatima yangu. Wageni wale walikuja kwa ajili ya kuchangia damu pamoja na kupima mimba kwa wasichana wote. Maskini, haikuwa bahati yangu. Nakumbuka niliitwa mbele ya walimu, macho yote yalinitazama mimi tu, hata nisijue sababu. Nilijiuliza, nina kesi gani? Kesi ya utoro au inaoniandama?
Nilipanga majibu ya uongo, lakini mwalimu Nyemo ndiye alinivuruga na kunitoa kwenye mpango wangu, maana sio kwa swali lile. We mtoto, nani amekupa ujauzito? Alinioji na moyo ulifanya paa. Nilijiwaza na kugeuka na kujitazama. Anayeambiwa ni mimi au? Nilikuwa siamini, lakini nilikuwa mimi katikati ya walimu hao. Kabla sijafumba na kufumbwa tena, nilizibuliwa masikio na swali hilo hilo. Niliaminishwa kuwa aambiwaye ni mimi. Sinaongea na wewe. Nani alikupa hiyo mimba? Kichwani sura ya mjomba ilinijia na hali ngumu yote ya asubuhi ile ilinipitia mawazo kama sinema hivi. Ndipo niliishiwa na nguvu na kuanguka kama mzigo wa viazi. Ama kweli cheusi cheusi tu. Mengi yaliongewa na walimu wale kunihusu. Niliwaangusha kwa kweli. Nilionekana ni binti ninayeishi kihuni. Nilivaa ngozi ya kondoo kumbe ni chui wa namna nilivyokuwa nikionekana. Nilikuwa na adabu nzuri na nidhamu ya masomo. Walinipigia hesabu na kuitangaza shule baadhi ya mitihani yangu ya mwisho kwenye kona, lakini siku hiyo aibu, ningefanyaje zaidi ya kukaa kimya? Walinilazimisha kumtajia mtu alinibaka alambe na kumeza miaka 30 kifungoni. Nilijikuta nashindwa, sijui nilikuwa na ujinga gani. Nilishindwa kusema zaidi ya kuongea uongo kuwa nilibakwa nilipokwenda kutafuta kuni, na kila mtu alisikitika. Nilishindwa kumtaja kabisa na kuamua kuondoka zangu nikiacha aibu yangu nyuma, macho yakiwa chini, nisitamani hata kugeuka kutazama sura zile zilizokuwa zimekaa pale. Aibu nilikuwa imenikumba. Nilitamani nisimkute mjomba, maana pangechimbika kwa mwili ule niliokuwa nao. Ningemkusanya na kumvuruga vuruga. Bahati yake. Nilikivamia chumba chake na kushambulia hazina yake. Sikuacha pesa yoyote ile. Nilifungasha kinachonifaa kwa tahadhari. Niliondoka zangu hadi stendi katika mji mdogo. Nilivizia gari na kunifikisha jijini Mwanza. Ilikuwa kama nilivyotaka. Gari lilikuwa la mwisho na tayari kung'oa nanga mchana ule. Nilidanda na kuondoka nalo bila uoga, mashaka wala wasiwasi. Nilijiambia mbele kwa mbele. Pesa usioingiza huisha haraka. Nilianza kuiona tabu machoni mwangu katika kijumba umiza pembezoni mwa jiji lililochangamka. Nililea tumbo langu lililoanza kufutuka. Niliwazia cha kufanya mapema kabla kuja kucha. Wazo la kwanza lilikuwa ni biashara ya ndizi mbivu. Pakuzipata hapa kunipa shida ni sokoni. Nilikubaliana na halmashauri ya Ubongo, maana ndio rafiki yangu wa karibu. Mambo yalikuwa kama nilivyopanga. Niliingia mtaani huku mvua na jua vikiwa halali yao, lakini sikufa moyo. Penye nia pana njia. Upweke nao ulinichosha, sikupanga iwe, lakini nilijikuta nikiwa karibu yao wasichana wale watatu waliishi chumba kimoja pembeni yangu. Walitoka jioni na kurudi uchwao. Haikuchukua muda kujua kazi yao iliyonitia kichefuchefu na kutamani kukaa mbali nao kabisa, lakini haikuwa hivyo. Ama kweli dunia ina siri nzito kweli kweli. Siku ya sema yangu, lakini nilijikuta nikipatwa na huzuni kwa kila mmoja wao juu ya maisha walioyapitia. Kweli kila mtu ana mzigo wake unaomtaabisha, kila mmoja ana ya kwake, licha ya kutabasamu na kucheka kwa nguvu tena mbele za watu. Yangu niliona makubwa, lakini yalifubazwa na hao wasichana watatu waliokutana nayo mjini na kuamua kuishi kama ndugu wakiuza utupu zao. Nilikuwa kama mdogo wao, sasa tukishirikiana vitu vidogo vidogo, huku mimi nikijihimiza katika biashara yangu ilianza kunoga. Wao waliendelea na ya kwao ya ukahaba, wakikesha usiku macho kama popo, kila mtu kujikuna mkono unapofika. Mwenyezi Mungu si Athmani wala Abdalla. Nilikuja kujifungua katoto kazuri ka kike, jina lake ni Furaha. Ni kweli nilifurahia kumpata binti, lakini kichwa kiliniuma namna ya kuvuka vikwazo vya umaskini kwa haraka. Umaskini ndio ulisababisha kifo cha mama yangu. Umaskini ndio ulipelekea mimi kubakwa. Huenda ningelibaki na wazazi wangu yasingenikuta. Umaskini ndio uliniweka mahali pale katika kijumba kile kilichojaa nyufa. Ushawishi na vivutio vya wasichana wale vilianza kunivuta taratibu, lakini nikiwa na malengo tofauti na wao. Mimi nilimtazama zaidi binti yangu Furaha, wao walitazama zaidi maisha yao. Wakinywa madawa ya kuzuia mimba, wakilala na wanaume zaidi ya 4 kwa siku. Kwa mara nyingine hukosa malipo yao. Ni hatari sana. Ule ni utumwa wa ngono. Kwa kuwa tayari utu wangu ulishavuliwa tena na mtu asiyebaki, mtu wa familia aliyechangia damu na mama yangu, niliona potelea pote. Ushirika ukashika nafasi, kujishirikisha na kufanya mitego juu ya wale wale wateja wangu wa ndizi. Waliishi wakiniimbia nyimbo zao za nakupenda. Kila wanionapo wakinitega kama samaki wa ndoano na vijisenti vyao vya madafu.
Nilianza kuvinyakua vijihela hivyo huku nikikwepa kuatilia ugumu kila wakati. Si unajua mtaka cha uvunguni lazima akunje goti. Kujirahisisha na kuonekana rahisi, unadandiwa na kila mtu kama siti ya hais, babue, hainihusu. Hakuna pesa ya bure duniani. Anayekula naye huliwa vya kwake. Mwili haukuwa wangu pekee, nilimpa yule yule kwa ajili ya haya na yale. Biashara yangu nayo ilikuwa bubu, ilishika nafasi nikichagua kumpa karanga na kuwatupia maganda, huku nikiwa nakwepa mijanaume iliyokuwa na nia kunioa. Wewe, sikuwa na mpango wa ndoa, ningeitaka dakika tu ningeipata. Wanaonitaka waache tu waipate wenyewe. Njia ile ilikuwa njia ya ajabu iliyoniletea mafanikio ya haraka kiasi cha kuacha nyuma wale wasichana watatu walio subutu biashara ile ya wazi. Wanaume bwana, sio walirogwa na nani kiasi cha kumwaga siri za wake zao, biashara na mafanikio kwa sababu ya penzi. Penzi tu la siku moja ndio unaambiwa yote. Yalinishangaza kuyajua niliyochelewa kuyajua. Kweli kile shetani na mbuyu wake, nilikuwa kama malkia, yani na kumwonea bahati mbaya marehemu mama yangu, lakini hakunirudisha nyuma wala kuonea huruma. Nilizidi kugongelea misumari nikijirembaswa na kujibebisha kwenye maslahi. Nilishasema awali nilikuwa msichana mrembo zaidi kupata kutokea, na ilikuwa fimbo tosha kuwachapia na sio kwenda kwa akina sangoma kama wale wanavyofanya. Ndiyo, nilijua kilichokuwa wanakifanya. Haikuwa rahisi kujulikana kuwa mimi ni kahaba, bali kwa wachache tu waliokuwa na kisu kikali. Waliojua kisu changu waliniita mwizi wa wanaume za watu. Hapana, nakataa. Sikumuiba mwanaume yoyote, bali walijiiba wenyewe mioyo yao na kujiwekeza kwangu kiasi cha kuwa kama mimi ndo mkubwa wao, na ilifikia tu wanawakana wake zao na kuwananga zaidi. Mimi nilitega mitego yangu tu kwa kujua vile vivyao. Ukimtaka samaki chukua na chambo nzuri, akitakacho basi mlevi we muonyeshe pombe, tena pombe anayeyusudu utafaidia kwake. Ndiyo, mjini ni mipango, akili kukichwa, mkono mtupu wa ulambwi. Pia ukitaka kula na kipofu simshike mkono. Mtu akufungulia biashara halali zisizo na uporaji, unafikiri ni jambo jepesi? Shida tu mgunduzi, shida ni mwalimu. Ukitaka lako lifanye kama nia, sio kwa kusitasita. Matokeo ni mawili, kushinda au kushindwa. Lazima akili uiandae kisha kupambana na hali. Namshukuru Mwenyezi Mungu vileo nimetimiza sehemu ya tatu ya ndoto yangu. Biashara yangu haramu nilishaacha siku nyingi tu, miaka sasa imekata, wala sina mpango na mahusiano na mtu yoyote. Yaani kwa ufupi, sina mpango na mahusiano ya kimapenzi na yoyote kati yao wala mpya wao. Nilisha kinai, sijui kitu kuhusu kupenda kabisa. Nitadanganya bure. Kitu ninachoweza kusema, najua sina maisha marefu ya kuishi. Tayari maradhi ya kisukari na kansa ya mapafu vimenishambulia, na sikuhitaji mwanangu kujua, maana atakufa moyo. Kuhusu habari zangu, hapana. Bila shaka kama hajasikia huenda ataanza kusikia, maana dunia ina masikio marefu, macho na inaongea. Haina siri, japo nilimdanganya kuhusu kijiji ninapotokea na kuhusu baba yake wa kweli. Sitamani aje ajue kwamba mimi nikiwa niko hai, bali niwe nimeshakufa. Pia sitaki aje ausikie uongo wa kuzushwa, maana walimwengu hawachelewi kunogesha na kutia chumvi katika mambo. Nimemwamini bila mfano, maana sina wa kumfananisha naye, labda marehemu mama yangu, kwa kuwa alinipambania na kunishauri mengi tangu siku hizo tulipokutana. Tukasaidizana kwa yale tuliyofunguliana mioyoni mwetu. Basi natumai atamchukulia uangalifu sana mwanangu na kumtunza kama nilivyokutunza wewe. Siku zote umwangalie na ujichunge. Dunia ina mengi ya ajabu, usije ukadharau kila lipitalo kwako. Hakikisha unaliandika akilini. Kumbuka, dunia ni mwalimu tena asiyeshika chaki. Jihadhari. Umenipa moyo sana, najivunia kukufahamu, na kama nilivyokuambia na kukuonyesha sehemu ya mali zake, basi naomba iwe hivyo siku zote. Na siku ya kwako nafikiri unaijua. Jiheshimu na tamaa, usipe nafasi, usimwamini mtu kwa mara moja hata mara tatu. Tabasamu, macho na maneno sio moyo wa mtu. Nafsi zote ni zile zile. Asili yake ya kuumbiwa ni chuki, choyo, ubinafsi, kupenda makuu, kiburi na dharau, tamaa na kujiamini sana.
Tafadhali kwa imani yako yakabidhi maisha yako kwa Muumba, tena uyakabidhi kwake kabisa, maana ana siri ya tusiyoyajua, japo inaumiza. Uwe kuwa na imani, maana inaponya, wala usige mapito yangu utaangukia pua. Kila mtu ana bahati yake. Kupitia andiko hili refu nililoandika kwa miezi sasa, naomba umtunze mwanangu Furaha, maana sasa ni binti mkubwa, kidato cha 6, si binti mdogo. Sasa naanua nanga na kuacha matanga. Buriani.